Mwinjilisti Samsoni au Sauti ya Mtu Aliye Nyikani. Ni dakika hizi chache ninatamani sana niseme na wewe mpendwa katika Kristo, uliyechaguliwa kuwa mtumishi wa Mungu, kumwakilisha Yesu duniani. Manake katika dunia hii Yesu alitupenda kabla sisi hatujampenda, alituchagua kabla sisi hatujamchagua. Tumwakilishe duniani, yeye atuwakilishe mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninatamani hizi dakika chache ambazo ziko hapa, ninatamani nichukue muda huu niseme na wewe kwa habari tu ya maombi. Kwa habari tu ya maombi ya kufunga na kuomba. Faida zake zipo ambazo zimewasaidia wengi, zimetusaidia sana hata sisi. Kwa hiyo sasa, mpendwa, kabla hatujaingia katika kuomba na kusoma neno la Mungu, najua hizi siku chache tuko katika maombi ya kufunga ambao tumeanza Jumatatu, nadhani Jumapili tutayamaliza. Jumapili tutayamaliza, lakini pia tutakapoyamaliza tutakaa kama wiki moja, tutaingia maombi ya siku 30 tena. Tutaingia maombi ya siku 30, sikia kabisa ndani tuingie maombi hayo ya siku 30. Kwa hiyo tutakapomaliza Jumapili maombi haya ya siku 7 tuanze Jumatatu, maana yake tutakaa wiki moja, alafu wiki inayofuata tutaingia tena maombi ya siku 30. Wakati naendelea kushare kipindi chetu hiki dakika hizi chache, naomba na wewe ushare kwa wapendwa wengine unaowapenda, unao kweli na kumjua Mungu wao, waweze kumjua Mungu wao. Kwa hiyo basi, kabla ya yote ninatamani tukaingie tuombe, tukaingie kwa dakika hizi chache. Kabla ya yote nitakusomea neno moja, hapa leo katika Isaya, 1:18, ili tuombe dakika hizi chache, ili tuombe hizi dakika chache. Bwana Yesu, katika jina la Yesu, ketie mahali pa juu palipoinuka sana, Baba wa milele, nasogea mbele zako dakika hizi chache ndani ya agano la damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kiomba rehema, toba na msamaha kwa jina la Yesu na kwa damu yako. Bwana, unasema kwamba njooni tusemezane, asema Bwana majeshi, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Bwana Yesu, nakuja mbele zako ndani ya agano la damu ya Yesu dakika hizi chache nikiomba rehema kwa damu ya Yesu na kwa jina lako. Nisamehe Bwana ipo kutenda dhambi, kutia kuwaza, kutia kufikiri, nilipojiinua na kujihesabia haki, unisamehe Baba wa milele, unitakase na kuniweka huru. Ninatubu kwa ajili ya nafsi yangu na mawazo yangu yote. Naomba rehema kwa ajili ya wapendwa walioko mahali hapa sahi. Mtakatifu, ninaomba rehema kwa ajili ya miguu yangu, kwa ajili ya fahamu, kwa ajili ya ufahamu wangu, kwa ajili ya mawazo yangu, kwa ajili ya kinywa, kwa ajili ya masikio yangu. Ikiwa Bwana katika kutembea niposikia vitu ambavyo havikupendezi masikio